Aliwachagua akawaachia kazi, na wao wameendelea kurithisha ujumbe wa Injili kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hata kama walikutana na upinzani, lakini walisimama kwa sababu neno la Mungu hakuna wa kulizuia. Mpango wa Mungu hakuna atakayeweza kusimama kinyume nao. Yesu alisema kwamba ninalijenga kanisa langu katika mwamba ulio imara, na hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Maana yake ninaenda kuanzisha kazi iliyo bora, kazi iliyo imara ambayo hakuna mtu atakayesimama kinyume nayo. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuja kimkakati na akazaa kanisa, akaliweka kanisa imara, akasema milango ya kuzimu, kazi zote za giza, ufalme wote wa kuzimu. Biblia inasema Yesu alitangaza ya kwamba hautalishinda kanisa la Bwana. Bwana sifiwe. Hautalishinda kanisa la Bwana. Na ndiyo maana vizazi vyote katika mwendo wa kanisa la Mungu duniani limepitia changamoto mbalimbali. Wako watu waliosimama kinyume na kanisa. Ukiona mtu anapinga, Yesu wa kwanza, walikuwepo tangu zamani. Lakini Biblia inasema Yesu ameendelea kushinda na hata mwisho wake Yesu atabaki kuwa mshindi na kanisa lake litashinda na litaenda mbinguni kwa Bwana. Biblia inasema hao watu sasa ambao Mungu aliwaita akawaleta kanisani, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Jambo la kwanza naomba tuanze na hilo, fundisho la mitume. Kwa hiyo anaposema walidumu katika fundisho la mitume, fundisho la mitume ni kitu gani? Fundisho la mitume ni mafundisho sahihi yaliyojengwa katika kweli yote ya neno la Mungu. Haya ni mafundisho sahihi yaliyojengwa katika kweli yote ya neno la Mungu. Unaposema fundisho la mitume, unamaanisha mafundisho yote yaliyo sahihi yanayoakisi au yaliyojengwa katika kweli yote ya neno la Mungu. Na zifuatazo ni alama au msingi wa fundisho la mitume. Msingi wa fundisho la mitume. Hao mitume ambao walidumu katika fundisho la mitume, washirika wote ambao walimpokea Yesu, Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na mafundisho sahihi. Msingi wake au alama yake, unawezaje kutofautisha msingi sahihi na usiokuwa sahihi? Haya mambo unayafahamu, lakini kwa sababu Mungu anasema imetupasa kudumu, lazima tuendelee kuyakumbuka na lazima tuendelee kukumbushana maadamu kanisa la Mungu liko duniani, na yale ambayo tunapaswa kufanya ni lazima tukumbushane kila wakati ambapo Mungu anatupa neema ya kukusanyika imani mwake. Bwana sifiwe sana. Alama ya kwanza ya fundisho la mitume inasema wokovu hupatikana kwa toba ya kweli kwa kumwamini Yesu Kristo. Toba ya kweli inaleta wokovu. Wokovu hupatikana kwa toba ya kweli kwa imani katika Yesu Kristo. Hiyo ni alama ya kwanza ya fundisho la mitume. Ukitaka kuelewa kwamba ni fundisho sahihi, niko katika imani sahihi, utaelewa msingi wa wokovu unatamkwaje. Wokovu unapatikana kwa kutubu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Alama ya pili kwamba fundisho la mitume ambao kanisa la Mungu lilidumu katika hiyo, na sisi tunapaswa kudumu katika hayo maagizo ya Bwana. Ubatizo wa maji mengi baada ya toba. Ubatizo unafuata imani. Ubatizo wa maji mengi.
Baada ya toba. Hiyo ni alama nyingine ambayo inaonyesha kwamba fundisho la mitume, fundisho sahihi, ubatizo wa maji mengi baada ya toba, baada ya kutubu. Mtu anabatizwa baada ya kuwa ametubu. Kinachotangulia ni imani katika Yesu Kristo kama ambavyo tumesoma, na kinachofuata sasa, mtu anaenda kubatizwa kwa sababu ya imani yake, kwa sababu amemwamini Bwana. Hiyo ndiyo fundisho sahihi. Alama ya tatu ni ujazo wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa utendaji wake kupitia karama zake. Ujazo wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa utendaji wake kupitia karama zake. Hii ni habari ya yule ndugu ambaye alikuwa akienda kusali, kuingia kanisani, alikuwa akikaa nje ya jengo la kuabudu wakati wanapoenda kuabudu Mungu, na yeye alikuwa akikaa pale nje miaka mingi na siku nyingi. Lakini baada ya kuwa wanafunzi wa Yesu wamepokea Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akaanza kuleta mapinduzi. Na walipokuwa wakiingia, Biblia inasema Petro na Yohana walipokuwa wakiingia, wakakutana na yule mtu mlangoni, wakamwambia, tutazame sisi ya kwamba hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Yesu simama uende. Biblia inasema akamshika mkono akamnyanyua na akainuka. Habari ya ombaomba pale mlangoni ikaishia pale pale. Na tunasema kwamba alama ya kwanza ya kwamba ni fundisho sahihi la mitume ni kwamba udhihirisho, ujazo wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wake ambao unaonekana kupitia karama zake, karama za utendaji wa aina mbalimbali. Mojawapo ni hii hapa alama, karama ya kuponya. Petro alipopokea Roho akawa na karama ya uponyaji, akamuinua yule kiwete, akaingia kanisani akiwa ni mtu mzima. Biblia inasema wakashangaa, huyu si ni mtu yule ambaye tulimuona alishazoea kukaa hapa anaomba miaka mingi, imetokea kitu gani kimetokea? Ikaleta taharuki katika mji wa Yerusalemu, na watu ambao walishika mapokeo tofauti na Injili wakaanza kuona hili ni jambo jipya ambalo liko tofauti kabisa. Maana Waisraeli wao walizoea, wana dini yao inaitwa dini ya Kiyuda. Walipokuwa wakiendelea, waliabudu kwa desturi tu, kwa mazoea, pasipokuwa na uwepo wa Mungu na udhihirisho wake. Kwa hiyo Roho wa Bwana aliposhuka akaanza kuleta mapinduzi, akaanza kuleta karama kwa kanisa lake, na zikaanza kuonekana kuleta matokeo, watu wanaanza kuponywa. Mambo mawili waliulizwa. Cha kwanza, mnafanya kwa nguvu gani? Halafu kwa jina la nani? Kwa hiyo tunaona kwamba katika fundisho la mitume, moja ya alama yake ni ujazo wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa utendaji wake kupitia karama. Roho wa Bwana ameachia kanisa karama zake mbalimbali, kila mtu kama anavyopenda yeye kumgawia kila mtu. Bwana ametoa mlango huo. Kumbuka tumesoma ahadi hii ni kwa ajili yenu ninyi na watoto wenu na watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. Kwa hiyo ni swala la kuwa na kiu, ni swala la kwenda mbele za Bwana, halafu anagawa yeye kadiri anavyopenda.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.